A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu wafuatiliaji wa Faidika na Mawaidha popote pale mlipo duniani, kama ilivyo kawaida na kama ilivyo ada yetu, leo ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2022 tukiwa hapa Kimara jijini Dar es Salaam, na kama tulivyofanya wiki iliyopita katika sehemu ya Ilala, na leo biidhnihi Rahman tutafanya hapa Kimara, na lengo kubwa kabisa ni kuwahamasisha waumini kwa kuwauliza maswali. Wakiyapata maswali haya, basi Jumuiyatul Firdausi pamoja na Faidika na Mawaidha tutapata kuwapa zawadi, na insha Allah hii iwe ni hamasa kwa Waislamu wote kupenda kuisoma dini yao ya Kiislamu. Naam, kipindi hiki insha Allah tutaanza pamoja na ndugu zangu hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni Faidika na Mawaidha pamoja na Jumuiyatul Firdausi. Naam, sisi huwa tuna kawaida ya kila katika shughuli tunayoifanya basi tunauliza maswali madogo sana katika Qur'ani ambayo yatatufanya sisi kuhamasika ili kuisoma dini yetu ya Uislamu, na ukipata utapata zawadi, na kama umesahau inshallah tutakukumbusha. Swali letu la kwanza leo biidhnihi Rahman, Qur'ani ina sura ngapi?
Hiyo 14.
Mashaallah, tabaraka Rahman. Kabla sijakupa zawadi, kwanza jitambulishe jina lako.
Suleiman Humaid.
Mashallah, akhui Suleiman kapata swali letu, na kama kapata swali letu, Faidika na Mawaidha pamoja na Jumuiyatul Firdausi tutampa zawadi walau akapate soda, na iwe ni hamasa kwa Waislamu wengine. Naam, atapata 5,000 kutoka Faidika na Mawaidha pamoja na Jumuiyatul Firdausi. Barakallahu fika. Naam, tunaendelea ndugu zangu katika imani kuuliza maswali. Atakayepata basi inshallah Jumuiyatul Firdausi pamoja na Faidika na Mawaidha tutawapa zawadi. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hii ni Faidika na Mawaidha pamoja na Jumuiyatul Firdausi. Naam, sema jina lako kisha nikuuliza swali langu.
Jina langu na Sharifu bin Suleiman bin Musa.
Naam, Sharifu, leo tumefungua msikiti alhamdulillah rabbil alamin.
Na Sharifu.
Basi nitajia adabu mbili tu za msikiti.
Kwanza, adabu ya kwanza, msikiti lazima uheshimiwe na katika kutunzwa huu msikiti.
Naam, mheshimiwa kivipi? Naam. Naam.
Na adabu ya pili katika adabu za masjidi, kwanza kuhudumisha kwa kuusoma.
Naam.
Kuusoma katika masjidi ni katika adabu. Maana misikiti imejengwa mambo hayo, kuabudu Allah na kusoma ndani. Na
Mashallah, mashallah. Ndugu yangu mashallah anataka kuongea sana na ametunufaisha. Hakikatan msikiti ni mzuri nasi tumeshuhudia. Basi msikiti huu unatakiwa kutunzwa vilivyo kabisa. Sasa Jumuiyatul Firdausi pamoja na Faidika na Mawaidha tutampa ndugu yetu zawadi ili iwe ni hamasa kwa Waislamu wengine. Naam, barakallahu fik.
jazakumullahu khairan.
Naam, tunaendelea ndugu zangu katika imani, tunaendelea ili tupate kufaidika na Faidika na Mawaidha pamoja na jumuiya yetu adhim kabisa. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, angalia alafu sema jina lako.
Zubairi Saidi.
Naam, Zuberi.
Naam.
Naam, suala langu Sheikh Zuberi nakuuliza, taja sura fupi kabisa katika Qur'ani. Kumbuka ya kuwa hii ni Faidika na Mawaidha pamoja na Jumuiyatul Firdaus. Suala lako, taja sura fupi kuliko zote kabisa katika Qur'ani.
Inna shani.
Kidogo kaisahau, inshallah tutamtafuta ndugu yetu ambaye atamkumbusha, na kama kumkumbusha na yeye atapata kujifunza. Naam Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hii ni Jumuiyatul Firdausi pamoja na Faidika na Mawaidha. Tunauliza swali ili tupate kujifunza na kuwahamasisha wale ambao hawataki kuisoma dini yetu basi mpate kuisoma. Naam, suala letu ili tupate kumkumbusha ndugu yetu, tutajie sura fupi kabisa katika Qur'ani. Mashallah, Suratul Kauthar ni sura fupi kabisa katika Qur'ani. Naam, hatutomwacha hivi hivi, naye atapata zawadi, lakini hujatuambia jina lako Sheikh.
Muhammad Kasim Said.
Naam, Sheikh Muhammad kapata, nasi tutampa zawadi inshallah ili iwe ni hamasa kwa wengine. Barakallahu fik. Alf mabruk alaik. Naam, ndugu zangu katika imani, tunaendelea kuuliza maswali na atakayepata basi atafaidika pamoja na Jumuiyatul Firdausi pamoja na Faidika na Mawaidha. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tuambie jina lako kisha nikuulize swali langu.
Naitwa Muhammad Saidi Malola.
Naam Muhammad, swala lako na kuuliza, tunajua kuwa sala ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Basi nguzo hii ni katika nguzo za ngapi ya Uislamu?
Sala nguzo ya kwanza kabisa kama kama qala
Naam.
Nguzo za Kiislamu ziko tano. Narudia swala lako. Nguzo za Kiislamu ziko tano. Katika hizo nguzo tano, sala ni miongoni mwa nguzo za Uislamu. Basi sala ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Kiislamu?
Swala ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya shahada kisha akaitaja swala.
Naam. Zitaje na nguzo nyingine kwa ajili ya faida ya watazamaji wetu.
Na kuna nguzo zingine ambazo baada ya swala kisha zakaa, na somo Ramadhani na kuhiji katika nyumba ya Allah tukufu.
Naam. Naam. Mashallah, mashallah. Basi Jumuiyatul Firdausi pamoja na Faidika na Mawaidha tutakupa zawadi ili iwe ni hamasa kwa wengine na wapate kufaidika na kuhamasika kwa ajili ya kusoma dini yao. Barakallahu fi. Alf mabruk alayk. Naam, ndugu zangu katika imani, tunaendelea na masuala yetu kuwauliza ili tupate kufaidika na mengi kabisa, na ili tupate kuwahamasisha ndugu zetu hapa katika sehemu ya Kimara ili wapate kufaidika na dini yao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu
Naam, tuambie jina lako kisha tukuulize swala letu insha Allah.
Shaaban Khalid Musa.
Nani?
Shaaban Khalid Musa.
Naam, akhu Shaaban. Suala lako nitakuuliza, Qur'ani ina juzuu ngapi? Na Qur'ani hii ilishuka katika mwezi gani?
Qurani ina juzuu 30. Qurani ina juzuu 30.
Naam.
Naam.
Na nimeuliza tena, imeshuka katika mwezi gani?
Qurani imeshuka katika mwezi wa Ramadhani.
Qur'ani imeshuka katika mwezi mtukufu.
Wa Ramadhani.
Mashallah, kapatia swala lake, faidika na mawaidha pamoja na Jumuiyatul Firdausi, tutampa zawadi. Takbir.
Naam.
Ahsante. Naam, ndugu zangu wafuatiliaji wa Faidika na Mawaidha popote pale mlipo duniani, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha masuala na majibu, na lengo kubwa kabisa ni kuwauliza ndugu zetu katika imani masuala madogo madogo ya dini ili wapate kuyajibu, na wakishayajibu basi tutawapa zawadi, na lengo la kutoa zawadi basi ni kuwapa hamasa Waislamu wote duniani. Naam, kutoka hapa Kimara, Faidika na Mawaidha, elimu kiganjani.